Serikali ya Israeli imethibitisha vifo vya watu 1226 kufuatia mashambulizi makubwa ya makombora yaliyofanywa na Iran, hali ambayo imeelezwa kuwa moja ya sababu kuu zinazopelekea Israeli kushinikiza kusitishwa kwa vita na kuanzishwa kwa mazungumzo ya amani kati ya mataifa hayo mawili. Taarifa hiyo iliyotolewa imeeleza kuwa waliouawa ni pamoja na maafisa waandamizi wa kijeshi na mashirika ya kiusalama, wanajeshi wa kawaida na raia wa kawaida. Kwa mujibu wa ripoti hiyo, waliofariki ni pamoja na majenerali sita wa jeshi la Israel, maafisa 32 wa shirika la ujasusi la Mossad, maafisa 78 wa shirika la usalama wa ndani Shin Bet, maafisa 27 wa jeshi la majini, wanajeshi 198 wa jeshi la anga, wanajeshi wa kawaida 462, raia 423. Mashambulizi hayo yamechukuliwa kuwa mojawapo ya hasara kubwa zaidi kuwahi kukumba Israeli kijeshi na kiusalama katika kipindi cha miongo kadhaa. Mashambulizi yamesababisha zaidi ya watu 9,000 kuyahama makazi yao tangu kuanza kwa vita, kwa mujibu wa jeshi la Israeli. Makombora hayo pia yameharibu majengo 240 ya makazi yakiwemo zaidi ya vyumba 2,000 vya kuishi. Baada ya kusitishwa vita hivyo, ripoti imeonyesha hayo ndiyo madhara ambayo yamekumba Israeli na ndiyo moja ya sababu ambayo imepelekea kusitishwa kwa vita hiyo baada ya majanga hayo. Hii ni Media Wire Express, habari fupi mahiri kwa Afrika.